Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, karibu ndani ya Usajili TV tupate kujuzana habari zote kubwa za usajili, na muda huu tutakwenda kujuzana habari zote za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa nitakwenda kukujuza orodha ya wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2025 2026, lakini pia nitakwenda kukujuza orodha ya wachezaji wote ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya wengine kudumu kwa msimu mmoja, wengine kwa misimu kadhaa, wamepewa mikono ya kwaheri, hawatavaa, hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya wachezaji hao viwango vyao kuonekana ni butu, hawana uwezo wa kuendelea kuipambania nembo ya Simba Sports Club. Orodha hiyo nayo nitakwenda kukupa hapa hapa ndani ya Usajili TV. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali, habari za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba, habari za usajili kutoka nje ya vilabu vya Tanzania, lakini pia habari zote za michezo kubwa na zinazoendelea duniani kote hapa hapa ndani ya Usajili TV. Na muda huu tutakwenda kuanza na orodha ya wachezaji wote ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2025 2026, yani wameshapewa mkono wa kwaheri. Mchezaji wa kwanza huyu ni Kelvin Kijili, mchezaji raia wa Tanzania aliyekuwa akikipiga katika nafasi ya beki wa kulia, ameshindwa kuonesha makari, ameshindwa kuwa bora zaidi ya Shomari Salum Kapombe, amepewa mkono wa kwaheri, hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine ni Augustine Okejepha katika eneo la kiungo mkabaji, raia wa Nigeria, amedumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja tu, hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba, ameshapewa mkono wa kwaheri. Mchezaji mwingine ni Hussein Kazi katika eneo la beki wa kati, amesajiliwa na kikosi cha Simba na amedumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja tu, hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Valentine Noma aliyesajiliwa kutoka huko Maema ya kule DRC Congo, naye pia hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya kushindwa kufanya vizuri katika eneo la beki wa pembeni, beki wa kushoto. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Aishi Salum Manula, huyu ni familia raia wa Tanzania, hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba, ametimkia zake Azam Football Club huko. Mchezaji mwingine huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, raia wa DRC Congo, baada ya kudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa takriban misimu mitatu, naye pia hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya kushindwa kukubaliana, kushindwa kuafikiana katika masuala ya maslahi ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia uwezo wake umeonekana kupungua na kudorora. Mchezaji mwingine ni Debora Fernandes Mavambo, naye pia hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya kudumu kwa msimu mmoja tu ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine huyu ni Hussein Shabalala aka Mohamed Hussein, naye pia hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya kujiunga na kikosi cha Young African. Na mchezaji mwingine huyu ni Chiefo Malone, ukuta wa Yeriko, naye pia hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya kudumu katika kikosi cha Simba kwa misimu mitatu minne hivi ndani ya kikosi hicho, naye pia amepewa tayari mkono wa kwaheri. Na mpaka sasa wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba, mchezaji wa kwanza huyu ni Rushine Delak, yeye ni mzaliwa wa Februari 9, 1996, ana umri wa miaka 29, raia wa Afrika ya Kusini, akicheza katika eneo la beki wa kati, lakini pia akicheza kama kiungo mkabaji pamoja na beki wa kulia. Kiungo huyu ana uwezo wa kumiliki mipira ya juu na chini, na jamaa akiwa kwenye siku zake ni ngumu kwa mshambuliaji kukabiliana naye. Yote kwa yote, ukimtazama akiwa na mali mguuni, yani akiwa na mpira, utaenjoy kwa sababu huyu ni ball playing defender, yani ni wale walinzi ambao wana uwezo mkubwa wa kuchezea mipira.
Kijana huyu amepita katika vilabu vya Ferreira chini ya umri wa miaka 19 ya pale nchini Ureno, lakini pia Milano United ya pale Afrika ya Kusini, Maritzburg United ya pale pale Afrika ya Kusini, lakini Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini, Petah Tikva ya pale nchini Israeli, na baadaye amejiunga na Simba Sports Club. Mchezaji mwingine huyu ni familia, huyu ni Morris Abraham, raia wa Tanzania, mzaliwa Agosti 13, 2003, ana umri wa miaka 21, akicheza katika maeneo matatu tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji, winga ya kulia pamoja na kiungo wa kati. Amepita vilabu mbalimbali kule barani Ulaya. Amepita Spartak chini ya miaka 19, baadaye akapandishwa katika kikosi cha Spartak cha wakubwa, baadaye akajiunga kwa mkopo katika kikosi cha RFK Novi Sad na baadaye akarejea tena katika kikosi chake cha Spartak. Baadaye amejiunga na Simba Sports kwa mkataba wa miaka 3. Lakini pia kijana huyu anasifika kwa uwezo wa kutumia miguu yote miwili, mali ikija kulia imo, mali ikija kushoto imo. Na mchezaji mwingine huyu ni Jonathan Sowah, mzaliwa wa Januari 1, 1999, ana umri wa miaka 26, raia wa Ghana, akicheza katika nafasi ya mshambuliaji wa mwisho. Amepita katika vilabu Ama, lakini pia Al Nassr pamoja na Singida Sports Club, na sasa yupo ndani ya kikosi cha Simba. Mshambuliaji huyu ambaye alifunga goli zaidi ya 11 baada tu ya kujiunga na Singida katika dirisha dogo, na anatazamiwa kufanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu atakwenda kuanza msimu na Simba Sports ya Fadlu Davids, Simba Sports ya kocha Suleiman Matola na Simba Sports ya Captain Shomari Salum Kapombe. Mchezaji mwingine huyu ni raia wa Kenya Mohamed Omar Ali Bajaber, mzaliwa wa Machi 15, 2003, ana umri wa miaka 22, amepita katika kilabu cha Polisi pale Kenya na anamudu sana katika eneo la kiungo mshambuliaji. Yeye pia ana uwezo wa kucheza kama namba 10, lakini pia winga zote anaua. Silaha nyingine hii inaongezeka ndani ya kikosi cha Simba kuhakikisha anarejesha heshima, anarejesha ukubwa wa Simba Sports uliopotea kwa misimu kadhaa iliyopita. Amefunga goli zaidi ya 11 msimu uliopita, lakini pia assist zaidi ya 5 msimu uliopita katika mashindano yote. Hivyo Simba wameongeza silaha nyingine katika eneo ushambuliaji. Mchezaji mwingine huyu ni Anthony Mligo, yeye pia amejiunga na Simba Sports akitokea Namungo Football Club, hili likiwa ni pendekezo, ni chaguo la kocha Fadlu Davids baada ya viongozi kumsajili mchezaji mwingine kutoka Coast, lakini kocha akamkataa mchezaji huyo na akamtaka Mligo ambaye anakwenda kudumu katika eneo hilo la beki wa pembeni, beki hilo ambalo miaka na misimu mingi lilikuwa likitumikiwa na Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa ni Mligo ndani ya jezi ya Simba, ndani ya beki ya kushoto. Mchezaji mwingine huyu ni Alassane Kante, mzaliwa Disemba 20 mwaka 2000, ana umri wa miaka 24 tu, raia wa Senegali, akicheza kama kiungo wa kati. Huyu ni box to box midfield, kwani ana uwezo wa kuathiri maboksi yote mawili. Na Simba baada ya kukamilisha usajili huyo wa kiungo wa Athletic Beltizin ya pale nchini Tunisia, Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24, inamaanisha kwamba eneo la kiungo linakwenda kuwa bora, eneo la kiungo linaenda kuwa kubwa sana kwa Simba Sports kwa sababu mambo yanaendelea kuwa mazuri katika eneo hilo. Mchezaji mwingine huyu ni Abdalla Hussein Semfuko, ana umri wa miaka 21 tu, amesajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union katika eneo la kiungo. Simba anaongeza utajiri mwingine katika eneo la kiungo baada ya kumsajili raia huyo wa Tanzania kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union. Na mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa anasubiri tu kutangazwa, huyu ni Neo Maema. Yeye ni mzaliwa Disemba 1, 1995, ana umri wa miaka 29. Yeye raia wa South Africa, anacheza katika eneo cha kiungo mshambuliaji, lakini pia winga ya kushoto, winga ya kulia. Amecheza vilabu mbalimbali kama Fountain Celtic, lakini pia amecheza Mamelodi Sundowns pamoja na Royal AM, zote za pale pale Afrika ya Kusini. Neo Maema kinachosubiriwa ni mashindano ya Chani yamalizike tu, yeye akiwa kapteni wa kikosi cha South Africa ili ajiunge na kutambulishwa ndani Ya kikosi cha Simba Sports. Na kiungo mwingine ambao Simba wamekamilisha usajili wake ni Nabi Kamara. Bwana ni kijana mdogo tu, ana umri wa miaka 22, amejiunga na Simba Sports, na huko kwao wanapenda kumuita Messi kwa sababu ana uwezo wa kupita katikati ya wachezaji wengi. Hivyo basi Simba wamekamilisha dili la mchezaji huyo kwa ajili ya msimu wa 2025 2026. Asante, karibu Usajili TV, usahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha.